Hapa tupo makaburini ambapo sasa hivi mwili wa marehemu Mariam Ali aliyekuwa mke wa Mrisho Mpoto tunausindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Lakini baadhi ya watu mbalimbali ambao wamekuja kuifariji familia wako hapa, akiwepo mbunge aliyekuwa mbunge wa Morogoro vijijini Mheshimiwa Babu Tale, naye yuko hapa ameshiriki kwa namna moja au nyingine. Lakini pia naibu waziri Mwana-FA yuko hapa amekuja kwa ajili ya kushiriki kwa namna moja au nyingine na kuwatia moyo wafiwa na watu mbalimbali ambao wako hapa. Kumwangalia mjomba hali yake jinsi ambavyo ipo baada ya kuweza kufika hapa na kuweza kumsindikiza mpendwa wake kwenye nyumba yake ya milele. Bado ni hali tete kwelikweli, mjomba moyo unamuuma na machozi yakiwa yanamtoka. Kiukweli kabisa ni pigo kubwa kwa mjomba Mrisho Mpoto, ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Lakini tazama kinachoendelea, lakini pia tazama viongozi mbalimbali wakiwepo hapa, lakini pia mmoja kati ya wachambuzi wa soka la Tanzania anayetambulika na kuheshimika sana hapa Tanzania kwa namna moja au nyingine, Shaffih Dauda, naye ameshiriki kwa namna moja au nyingine kuweza kuifariji familia ya mjomba Mrisho Mpoto kwa pamoja, wakiwa wana huzuni, lakini wameungana kwa pamoja kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa huku namuona mmoja kati ya watangazaji kutoka EFM anaitwa Fido, anaitwa ndugu yangu Samio Love, yuko hapa kwa ajili naye ya kumsupport tu mjomba. Na kama ambavyo unaona, mwangalie mjomba Mrisho Mpoto ameishiwa kabisa nguvu akiwa hapa kwa namna moja au nyingine, lakipewa mtoto wake pia. Angalia Babu Tale jinsi ambavyo yupo karibu na familia kuonyesha jinsi gani ambavyo unapoguswa na tatizo basi kuna ndugu wa kukukimbilia, kuna viongozi wa kukushikilia. Tazama Mwana-FA yuko hapa tangia mwanzo kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa jamii kwa namna moja au nyingine, na inapotokea swala la shida basi anaungana kwa pamoja ili kuwasapoti wale wenye matatizo na kuweza kuwapa faraja kwa muda huo. Ameshiriki hapa kiongozi wetu na kwa namna moja au nyingine, najua kabisa ndio tumepoteza, lakini kuna ile hali ya namna moja au nyingine jinsi ambavyo tunapeana moyo wenyewe kwa wenyewe wa Tanzania na viongozi wetu kuwa karibu, inaonyesha jinsi gani taifa letu liko salama, lakini inaonyesha jinsi gani taifa letu tunashikamana kwenye hali na mali. Na unatazama jinsi ambavyo watu wamejitokeza kwa wingi. Tumetoka wilaya ya Temeke na sasa tuko kwenye wilaya ya Ilala, lakini bado watu wamekuja kwa wingi, lakini tumeona nguvu ya serikali kwa maana ya kuchangia kile ambacho kimetakiwa kwenye msiba huu kuhakikisha kwamba wanashiriki kwa namna moja au nyingine. Lakini pia wasanii wa movie wapo hapa, ukiwaona wakina Mtitu wako hapa, lakini pia Richi mmoja kati ya kaka zetu wa sisi na mkazi wa Kiwalani kwa muda mrefu, lakini ni mmoja kati ya mwamba kwelikweli kwenye sanaa ya maigizo hapa nchini Tanzania. Ameshiriki kwa namna moja au nyingine kuweza kuwapa faraja familia hii baada ya mjomba Mrisho Mpoto kuondokewa na mke ambaye alidumu naye kwa miaka 26. Kwanza ni kitu cha kumpongeza mjomba. Hujawahi kusikia kashfa ya aina yoyote, hujawahi kusikia makasiriko, lakini hujawahi kumuona kwa ukaribu mke wake, kwa maana kumweka kwenye public wala social network zote, lakini alikuwa ni mke mwenyewe, alikuwa akizungumza kwa uchungu, kwa machozi yakimtoka, jinsi ambavyo hali anayoipitia mjomba Mrisho Mpoto. Utaniamini ninachokwambia. Ngoja nikupitishe pande nyingine uweze kuona watu mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwafariji wafiwa, kufariji familia hii ya mjomba Mrisho Mpoto. Lakini ukitazama kwa upande wa huku, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam Afande Muliro yuko hapa bega kwa bega tangia mwanzo. Yuko hapa afande kamanda mwenyewe kabisa Muliro, akihakikisha kwamba naye ameshiriki kwa namna moja au nyingine kuweza kuifariji familia hii kwa hali na mali. Ni kamanda wa mfano kwelikweli, kwa sababu tangu mwanzo amekuwepo pale nyumbani akifariji familia, ameshiriki kwa vitu vingi na bado yupo mpaka makaburini kuhakikisha kwamba naye anapata baraka za kumsindikiza mama huyu kwenye nyumba yake ya milele. Ikumbukwe aliyekuwa mke wa Mrisho Mpoto aliyedumu naye kwa miaka 26, mwenyewe akitoa hadithi nzuri ya mama huyu ambaye ametangulia mbele ya haki. Anasema walikuwa wakisoma wote na wakicheza michezo tangia utoto huko, na huba lao lilikuwa zito mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu ameamua kumchukua. Tazama Global TV tuko kuhakikisha kwamba matukio yote unayaona. Ngoja tupite kwa huku sasa tuweze kuona, tupite kwa upande wa huku niweze kukuonyesha baadhi ya watu ambao wamejitokeza. Tupite huku niweze kuonyesha baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumsindikiza mpendwa huyu, na utatambua tu kati ya Watu. Lakini pia huyu ni kamanda bodyguard wa Kamanda Muliro. Huyu ni askari ambaye anamlinda Kamanda Muliro. Anapokuwepo Kamanda Muliro popote, basi kamanda huyu lazima awe karibu kabisa kuhakikisha usalama wa kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam yuko sawa sawa. Kama unavyomuona anachukua nafasi yake, lakini kwa upande wa huku unaona jinsi ambavyo wasanii mbalimbali wakubwa kwenye taifa letu la Tanzania wakiwepo wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuweza kuwafariji familia. Huyu ni mmoja kati ya wasanii wakubwa wa comedy ambaye tulianza kumuona kwenye kundi la The Comedy akiwa yupo hapa, amekuja kushiriki kwa namna moja au nyingine na kuwapa faraja familia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amependa zaidi. Unajua wanasema kabla hujafa hujaumbika, na Mungu ndio anaamua kila kitu. Watazame, tazama Piele naye yuko hapa kwa namna moja au nyingine kuweza kushiriki, lakini pia makamanda wa jeshi la polisi wapo hapa, trafiki wako hapa. Utajua kabisa kwamba mjomba Mrisho Mpoto ni mtu wa watu, na ndio maana amekimbiliwa na watu wengi kweli kweli. Natamani kupita ni kuonyesha upande mwingine, tupite tuwaonyeshe upande mwingine kwa namna moja au nyingine, itakuwa ni nzuri. Lakini huku unaona kabisa ni watu mbalimbali wakiwa wapo hapa wameshiriki kwa namna yake. Lakini ngoja tupite upande wa huku, tupite upande wa huku ni kuonyesha baadhi ya watu wengine pia. Hawa ni baadhi ya watu mbalimbali ambao wamemkimbilia mjomba kwenye shida hii nzito ya kumpoteza mke wake kipenzi ambaye aliishi naye kwa miaka 26 na kubahatika kupata watoto wawili. Lakini huku unamuona kakaangu Banana Zorro kutoka B-Band, pia yuko hapa, ni mmoja kati ya watoto wa mzee Zorro mwenye kipaji kikubwa kweli kweli. Lakini tangu msiba umekuwepo, amefika mapema, ameshiriki kwa namna moja au nyingine na watu mbalimbali, majirani, marafiki, na huu ndio umoja ambao tunautaka, ni vijana kwenye taifa letu wenye maono makubwa, wenye vipaji vikubwa, lakini wenye upendo na kutunza heshima ambao wameitengeneza kwa muda mrefu kwenye mziki wa Bongo Flava. Huyu ni Banana Zorro. Kipindi kile tulianza kumfahamu kwenye wakati yuko na mwenzake Masiga kwenye B, wenyewe walikuwa wanajiita B Love M. Nao anafanya kama Banana Band na anafanya vizuri sana, na yuko hapa kwa ajili ya kuweza kumfariji mjomba Mrisho Mpoto kwa namna yake. Kuna kitu cha kujifunza sisi vijana, kushikamana pale kwenye matatizo. Ndio hichi ambacho tunakiona kwa wasanii wakubwa kama Banana Zorro na wengine ambao wamejitokeza, lakini pia watu mashuhuri na watu ambao sio mashuhuri. Lakini kwa upande wa huku ni mtiania wa Chama cha Mapinduzi, kama chama chake kitaridhia, anaweza akachukua jimbo la Mbagala. Anaitwa Bwana Kandolo, ni mmoja kati ya vijana kwenye taifa letu la Tanzania, naye ameshiriki kuja kuweza kumfariji mjomba Mrisho Mpoto. Pole.
Asante.
Na taarifa yenyewe kwanza ulipataje kakaangu Kandolo?
Kwa taarifa kwanza ya Mpoto nilipata nikiwa niko kwenye kikao na
Kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam, jeshi la polisi Muliro wamekuja kushiriki, makamanda mbalimbali, maaskari mbalimbali, tumeona watu kutoka taasisi mbalimbali wameshiriki. Hii kwako inakupa picha ya namna gani?
kwanza kakaangu Mrisho Mpoto alikuwa hana rafiki ambaye yuko kwenye kundi moja, ni rafiki wa makundi yote. Ndio maana unaona leo hapa kuna polisi, kuna wanasiasa, kuna wanamuziki, kuna wafanyabiashara, kuna taasisi, yani mpaka watoto, kwa maana kwamba yeye amegusa jamii nzima kutokana na jinsi ambavyo maisha yake yalivyo. Kwa mfano kama unavyojua sisi ni watu wa muziki wa Singeli. Unaweza ukajiuliza Kandoro na Mpoto vipi? Lakini mimi katika watu ambao tumekuwa tunashauriana nao, nafanya naye sana mazungumzo ya mara kwa mara namna gani ya kuweza kunyanyua tasnia yetu na kubadilisha maisha ya vijana Tanzania hii, ni Mrisho Mpoto. Na amekuwa ni mtu muda wote nikikutana naye lazima niachie neno la busara, neno la ushauri, neno lolote ambalo anajua hili nikimwambia kijana huyu mwenzangu linamjenga. Kwa ni mtu ambaye kiukweli amegusa makundi tofauti tofauti kwenye jamii, ni mtu wa watu. Mimi napenda naweza nikasema ni 360 guy, yani news 360.
Kama chama chako kitakupa nafasi na ridhaa ya kuchukua ukawa ndio mgombea wa jimbo la Mbagala pale, kuna kitu gani cha kujifunza kuhusiana na huu msiba, jinsi ambavyo watu wamekuwepo wengi wana Mbagala?
Kwanza maisha ni watu na watu ni maisha. Lazima uwe na utu. Umeelewa? Yani ili mambo yaende unahitaji watu na lazima uwe karibu na watu. Kiongozi ni mtu wa watu. Haongozi kitu kingine zaidi ya watu, ni maisha ya watu. Kwa hiyo na maisha ya watu ni maisha ya kila siku, kama hivi misiba, sherehe, umeelewa? Kwa maana yake unabidi uwe ni kwenye sehemu zote ili uwe na watu, kwa sababu watu ndo watu wanaotufanya sisi leo tuko duniani. Kwa hiyo cha msingi kama kiongozi najifunza kwamba ishi na watu, alafu jua kwamba hapa tunapita. Kwa hiyo usijikweze, usiwaache watu.
Mimi nikutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akuongoze kwenye safari yako na ndoto zako pia zitimie.
Asante.
Bana, bado tuko hapa kwenye makaburi haya ambapo mazishi yanafanyika ya aliyekuwa mke wa msanii mkubwa wa Tanzania MRISHO MPOTO, anaitwa Mariam Ali, ambaye alifariki dunia siku ya jana na leo ndio muda huu anasindikizwa kwenye nyumba yake ya milele. Kama nilivyokuwa nakuambia mtazamaji wa Global TV kwamba watu mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumfariji mjomba Mrisho, lakini pia kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele mama huyu ambaye ameacha hadithi nzuri sana. Tulipokuwa tukimsikiliza mume wake kwa maana ya MRISHO MPOTO alivyokuwa akisema, mpaka tulitamani kulia kwa jinsi hadithi hiyo aliyokuwa akisimulia juu ya mama huyu. Ni mama ambaye alishika dini, lakini pia ni mama ambaye hakupenda kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa ni mama wa familia, mama wa watoto wawili, ambaye MRISHO MPOTO anasema mafanikio yake yote alikuwa huyu mama nyuma yake. Uta imagine ni jinsi gani mama huyu imekuwa pigo kwa MRISHO MPOTO kwa namna moja au nyingine mpaka kuishiwa nguvu hapa makaburini. Ngoja tupite upande wa huku wa kulia ili tuweze kukupitia nako kile ambacho kinaendelea. Kila mtu ambaye ameweza kushiriki kwa namna moja au nyingine mazishi haya uweze kumwona na kumsikia kile ambacho atakisema kama ilivyo kawaida. Mimi bado nazunguka kukuonyesha baadhi ya watu hapa kwenye makaburi haya ya familia ambapo ndipo anapozishwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.